Umepita katikati ya nyumba, alafu unamlaza mtoto ndani. Kuta umekatika, yuko pale ndani. Kabisa, yawezekana ndugu yetu ana nyota ya kifo. Kabisa, huyu atakuwa na nyota ya kifo. Haiwezekani kuna ufa umepita upande mmoja wa nyumba yako imedondoka, alafu wewe unalala mpaka asubuhi. Sasa katika mazingira haya, jambo la kwanza ni kutetea nafsi. Jambo la pili katika mazingira ya haraka ni sisi majirani kusaidiana. Likitokea jambo la kwanza ni kusaidiana. Kesho ila kwa haraka sasa nikahangaikia kwanza magunia 50 yapatikane kwa haraka. Kwa hali ile pale wale watoto watakufa na njaa. Tuhakike kwanza watoto sisi wengine kipindi napumua wao watoto wapate uji wapate nini? Lakini unaona kama hawa hapa sasa hivi hawajui kinachoelekea. Sawa eh?
Kwa hiyo wewe Mheshimiwa DC, mimi na imani kwa haki lilahi umekuja wewe hapa kwa sababu ya juhudi za wananchi, na wewe mwenyewe umeguswa. Asubuhi saizi umefika hapa hivi, kule saizi leo Alhamisi siku ya kazi, kule saizi kuna majukumu mangapi kama Mheshimiwa DC umeacha? Umeacha majukumu mengi, lakini umechukulia uzito wa wananchi wa mtaa wa Kondogwa kuja kuangalia physically hali yao halisi ya maisha yao na maafa walionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ipo haja ya kukuombea Mwenyezi Mungu akupe fursa hiyo na moyo huo wa huruma.
Mimi wananchi wenzangu nikwambieni tu kwamba DC Mapunda ni mtu makini na yote aliyozungumza yako sawasawa. Kwa hiyo tuwe makini kwa hili alilozungumza. Kwa juu kutujipange kama alivyozungumza DC. Kwa hiyo mimi nisipoteze muda, Mheshimiwa DC, nadhani uliozungumza hili sasa tukajipange tukapate chakula, hatua ya kwanza ya kuwanusuru watoto na wazazi hawa, ili basi maisha yaendelee